Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikia kile ambacho Bwana Yesu anataka kusema na sisi. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga imani yako na kuimarisha imani yako ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kujifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Na toa shukrani za pekee kwako wewe ambao umekuwa ukijifunza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kwa bidii. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa kuhamasisha wengine kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Asante kwa wewe mwenyewe kuwafundisha wengine. Hakika umedhihirisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Kwa maana Kristo aliagiza wanafunzi wake, moja, wakahubiri Injili, na mbili, wakafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Hivyo hongera sana rafiki. Nikushukuru pia na wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi na kwa ajili ya timu yangu pia. Asante kwa maombi yako, endelea, usichoke, simama pamoja nasi, kazi inasonga mbele, kazi inasambaa. Nakushukuru pia wewe ambaye umekuwa kwa fedha yako umeamua kuwa mkarimu na kuhakikisha kudhihirisha pendo lako kwa Kristo kwa kuchangia Injili kwa njia ya redio ili mamia kwa maelfu ya watu waweze kufikiwa na huduma hii. Asante sana kwa uaminifu wako. Bwana aendelee kukuzidisha, Bwana aendelee kukuongeza. Tunaendelea na somo letu linalosema neema na imani katika matoleo, neema na imani katika matoleo. Sasa nafahamu watu wengi walitegemea kusikia formula kwamba kanuni 1 2 3, lakini kanuni haina mantiki, haina mashiko kama utaelewa sababu iliyoko nyuma ya matoleo. Na kwa sababu hiyo basi tumekuwa tukiangalia mambo kadhaa, na wiki hii tumebakiza leo na kesho ili tuweze kuanza wiki hii. Na kwa maana hiyo nimekuwa nikisisitiza mambo fulani fulani, na ni muhimu sana ukasikiliza. Kumbuka tulisema kwamba Mungu kwa neema yake alikwisha kutengeneza na kutupatia mambo yetu yote ambayo tunahitaji kwa ajili ya kuishi katika maisha yanayotakiwa sawasawa na neno lake. Waefeso 1:5 anasema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Petro wa pili 1:3-4 anasema kwamba uwezo wake wa kiungu umetupatia vitu vyote vinavyohusiana na uzima na utauwa. Sasa swali linakuja, kama tuna kila kitu kwa nini tunaambiwa tutoe? Kwa hiyo tumekuwa tukijibu hayo maswali wiki iliyopita na wiki hii. Utaona nimepiga kambi sana kwenye hizi sababu kwa sababu naamini kati ya kitu kimojawapo watu wanalalamika, wanasema mimi nimetoa fungu la 10 sana lakini sijapata kitu chochote. Mimi nimetoa sana lakini sijapata kitu chochote. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo ulitakiwa uzingatie, lakini kati ya mambo ya kwanza kabisa ya muhimu yalikuwa ni haya ambayo ninayasema, kwamba Mungu unapotoa ni fursa aliyokupa ya wewe kudhihirisha upendo wako kwake. Kwa kama umetoa kwa Mungu ama umetoa kusaidia mtu mwingine lakini haukutoa ukiwa unasukumwa na upendo, kutoa kwako huko ni sifuri. Na nitakuja kuzungumza habari ya fungu la 10, nitakiwa tutoeje, sijui na mbegu, sijui na vitu gani na vitu gani na vitu gani. Lakini nisema tuzungumzie matoleo kwa ujumla. Kama kilichonisukuma kutoa sio upendo, Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 3 anasema nimepata hasara. Na Wakristo wengi wanatoa sio kwa sababu ya upendo. Wanatoa aidha wameshurutishwa na wachungaji wao, ama wanatoa kwa sababu wanasukumwa na tamaa zao wenyewe. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa ni tamaa ama ni mashinikizo, basi hicho walichokitoa hakileti matunda katika maisha yao. Na tulichokuwa tunafanya basi, tulikuwa tunajaribu kurekebisha ili wewe unapotoa uhakikishe kwamba unatoa ukiwa katika hali ya upendo. Lakini pia tukaona sababu nyingine pia, unapokuwa katika upendo kwa njia ya matoleo inasababisha wewe utoke katika mauti, ama mauti iache kutenda kazi katika maisha yako na uzima utende kazi katika maisha yako. Kumbuka uzima tunaupata kwa sababu ya Yesu, sio kwa sababu ya kutoa.
Hilo usilisahau. Lakini pia Biblia inasema kwamba tunatakiwa tuenende katika upendo. Anasema usipompenda ndugu yako unakaa katika mauti. Na tuliona context yake, ama maudhui yale, mazungumzo yale, mandhari yake, mazingira yake yalikuwa ni mazingira ya kusaidia wengine. Lakini pia tukaona Mungu anataka moyo wako. Ili nini? Ili aweze kujionyesha mwenye nguvu. Kwamba kila mara unapomtegemea Mungu basi unampa fursa ya yeye kujionyesha mwenye nguvu. Kila mara unapomtegemea Mungu unampa fursa ya yeye kujionyesha mwenye nguvu. Tukaenda kwenye Nyakati wa Pili 16, tukaona mfalme anaitwa Asa. Alipomtegemea Mungu, Mungu akamsaidia Asa akawashinda wa Ethiopia na wa Libya. Alipoacha kumtegemea Mungu akamtegemea mfalme wa Sham ili amsaidie kwa kupigana dhidi ya mfalme wa Israel. Asa alipotegemea fedha na mali zake, Asa akaingia matatani. Biblia ikasema, akaambiwa umefanya jambo la kipumbavu. Kwa kuwa ulitafuta msaada kwa mwanadamu akusaidie katika vita, sasa vita haitakaa iishe malangoni pako katika maisha yako. Kwa hiyo ina maana yake nini? Kwa kuwa tunazungumzia habari ya matoleo, ina maana kama imani yangu itakuwa kwa mwanadamu ama kwenye kazi ya mikono yangu, tegemeo langu litakuwa kwa mwanadamu ama kwenye kazi ya mikono yangu kunitatulia hiyo shida ya fedha, upungufu, ukosefu, basi Biblia inasema nimefanya jambo la kipumbavu, na kwa maana hiyo upungufu, ukosefu utapiga kambi katika maisha yangu. Sijui kama linakuja rafiki. Lakini pia tukaona kwamba Mungu anataka awe utoshelevu wetu, sio kazi ya mikono yetu, bali Mungu mwenyewe anataka awe utoshelevu wetu. Na mwisho siku ya jana tulikuwa tunaangalia kwamba Mungu anataka tuwe wakarimu ili tuzidi kutajirika. Na tukaona Ibilisi anataka tuwe wabaili ili tuzidi kuwa maskini. Kwa hiyo twende moja kwa moja basi tukasome tena kwenye Mithali 11:24 ile tulikuwa tumesoma kipindi kilichopita. Mithali 11:24. Haleluya. Labda niseme kitu hichi. Vipi kama ningekwambia rafiki kwamba mwenendo wako katika fedha zako na uchumi wako unaashiria ama unatupa picha baba yako ni nani? Angalia Mithali 11:24, tafsiri ya Biblia Habari Njema. Atoae kwa ukarimu huzidi kutajirika, lakini bahili huzidi kudidimia katika umaskini. Na ndio maana nakwambia kwamba mwenendo wako wa kila siku katika eneo lako, jinsi unavyo manage, jinsi unavyotumia fedha zako na kipato chako, itatupa picha kama Mungu ni baba yako ama itatupa picha kama Ibilisi ni baba yako. Tabasamu tu wala usinune. Tunajifunza ili tuweze kurekebisha. Kumbuka, Ibilisi ni baba wa uongo. Kwa hiyo atakuja katika mazingira ya uongo kutudanganya, alafu tunaingia kwenye mtego wake pasipo kujijua. Na neno la Mungu kazi yake ni kuleta kweli, na kweli ndio inawaweka watu huru. Kwa maana hiyo, kama ngoja nikuonyeshe story moja. No, tuiache. Na tungeweza kwenda kwenye Luka 12, kitu tuiache. Sasa sikiliza hivi. Nisikilize kitu hichi rafiki. Kwamba Mungu ambaye ni baba yangu mimi anataka mimi niwe mkarimu ili nizidi kutajirika. Ibilisi ambaye ni adui yangu mimi, yeye na watoto wake, anataka mimi niwe baili nizidi kudidimia katika umaskini. Na nilicho nacho mezani ni kwamba sauti ipi naisikiliza, sauti ipi naitii. Sauti ambayo naisikiliza na sauti ambayo naitii, hiyo ndio itakayoamua kwamba nani anakuwa baba yangu. Ndicho ambacho Bwana Yesu aliwaambia Wayahudi katika Yohana 8, tena hao ni Wayahudi wanaomwamini Yesu. Aliwaambia kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, tamaa za baba yenu ndizo mnazopenda kuzitenda. Si Ibilisi anatumia hofu na Mungu anatumia imani. Kumbuka somo letu linasema neema na imani katika matoleo. Kwa lazima niwe na imani kwa kile ambacho Mungu anakisema. Yes, kupitia neema yake na kazi kamilifu ya msalaba Yesu Kristo amenifanya mimi kuwa tajiri. Kwa anataka sasa hivi nizidi kutajirika. Tunakwenda sawa sawa?
Mungu kupitia neema yake na kazi yake kamilifu ya msalaba kupitia Yesu Kristo amenifanya mimi kuwa tajiri, na hivyo anataka mimi nizidi kutajirika. Ibilisi kwa upande mwingine anataka mimi nizidi kudidimia kwenye umaskini. Kwa hiyo ukikutana na mtu yeyote anajiita mchungaji, anajiita mtume, anajiita nabii, anajiita mwinjilisti, anajiita askofu, anajiita chochote kile anachojiita, kama anapinga watu wa Mungu kutajirika, huyo mtu ni chombo cha propaganda cha ibilisi. I don't care anajiita nani, I don't care anasema anatokea wapi, I don't care anasema wako wengi kiasi gani, it doesn't matter. Kwa sababu Mungu alimtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo awe maskini ili watu wawe matajiri. Na ukisoma kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 8, utajiri unaozungumziwa sio wa rohoni, ni utajiri wa mwilini, sio wa rohoni. Kwa hiyo yeyote anayekuja kukuambia kwamba umaskini ni poa, jua unamsikiliza ibilisi live bila chenga. Either amevaa kaunda suti ama amevaa suti ama amevaa gauni, it doesn't matter. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu Mungu ambaye ni baba yako anataka wewe uzidi kuwa mkarimu ili uzidi kutajirika. Na ndio maana Paulo kwenye Wakorinto wa pili 8:7 anawaambia watu wa Wakorinto, anasema nataka mzidi sana katika neema ya kutoa. Kwa nini? Kwa sababu anawaambia kanisa la Makedonia pamoja na kwamba walikuwa maskini, lakini walizidi sana katika ukarimu wa kutoa. Na kwa maana hiyo neema ya Mungu ikasababisha utoshelevu katika maeneo yote na riziki zote kila siku, ili wazidi sana kutoa. Kwa hiyo Mungu ambaye ni baba yako anataka uzidi kutajirika sana. You see, Bwana Yesu alikuwa ni mtoaji. Ndio maana ukisoma kwenye kwa mfano Yohana 13 anapomwambia Yuda uyafanyia akayafanya upesi, wanasema walidhani kwamba Yuda anaenda kugawa hela, anaenda kununua chakula wagawie maskini. Ndio ilikuwa tabia ya Bwana Yesu, alikuwa ni mtoaji, alikuwa ni mkarimu. Mungu mwenyewe ni mkarimu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Kwa hiyo leo hii Mungu ambaye ni baba yetu anataka sisi tutoe. Sasa swali ni hili. Je, unapotoa moyo wako, je, unatoa kwa sababu unafurahia, unatafuta kumfurahisha na kumpendeza baba yako? Sizungumzie kukubaliwa, unakubaliwa kwa sababu ya Yesu. Lakini swala la kumpendeza Mungu, unaweza ukaamua kumpendeza ama kumkera. Na kumbuka unampendeza kwa nini? Kwa imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Biblia inatueleza sehemu mbili. Waibrania 11:6, imani ndio yafaa tumpendeze Mungu. Lakini katika Warumi 8, nadhani mstari ule wa, ukisoma mstari wa 7, wa 8, wa 9, anasema kwamba unapoenenda katika roho ndio unaweza kumpendeza Mungu, sio katika mwili. Kwa hiyo kama Mungu ni baba yangu, anataka niwe mkarimu ili nizidi kuwa tajiri, na ibilisi ni adui yangu, anataka niwe baili, niwe mchoyo ili nizidi kudidimia katika umaskini. Swali ni hili, nasikiliza sauti ya nani? Sauti ya baba yangu anayenitakia mema, ama sauti ya ibilisi ambaye ni adui yangu anayenitakia mabaya? Sasa wewe ukipima mwenendo wako wa kila siku kwenye shughuli zako, mwaka huu, mwaka jana, na nataka uwe muungwana, tabasamu kidogo, tabasamu rafiki. Ukijipima umekuwa ukisikiliza sauti ya nani? Sauti ya Mungu ambaye ni baba yako anataka uwe mkarimu ili uzidi kuwa tajirika, ama umekuwa ukisikiliza sauti ya ibilisi ambaye ni adui yako ambaye anataka uwe baili uzidi kudidimia katika umaskini? Na kuhakikishia zaidi ya 99% mnaonisikiliza mmekuwa mkisikiliza sauti ya ibilisi, na kwa maana hiyo mmekuwa mkididimia katika lindi la umaskini pasipo kujijua. Yes, najua ibilisi ni mwongo, kwa hiyo sisemi umefanya makusudi, ila alikudanganya. Na alikudanganyaje? Alileta kitu kinaitwa hofu. Akakwambia fedha ulionayo haitoshi, akakwambia mali ulionayo haitoshi, akakwambia hauna kitu cha kutoa. Hivi ni kweli hauna kitu cha kutoa? Hivi ni kweli hauna kitu cha kutoa? Si, ngoja nikupigie story hii. Mwaka 2013 nikaenda Morogoro. Kwa wale wanaofahamu kuna sehemu inaitwa Kilosa. Nilivyoenda Kilosa, actually nilikuwa nimeenda kwenye mji unaitwa Kimamba. Kimamba ni kilomita chache kabla ya kufika Kilosa mjini. Kwa hiyo mwenyeji wangu alikuwa yuko Kimamba. Kwa hiyo nikamwambia bwana nataka kwenda kwenye maombi kama siku mbili tatu hivi. Hamna milima milima hapa, niende nikaombe. Wakaniambia Kilosa kuna mlima. Kwa hiyo akaniunganisha, nikaenda Kilosa, tukapokelewa na mchungaji. Huyu mchungaji Anakaa nyumba yake ameijenga chini ya huo mlima, ni nje ya mji kidogo. Kwa hiyo akaja akatupokea, tukatembea, tukaenda. Anakaa kwenye kanyumba kanyasi ka udongo. Kale kanyumba kwanza kanavuja, alafu ni kanyumba kadogo kweli kweli. Unajua kanyumba kadogo ni kadogo, sina namna ya kuelewesha, ni kadogo. Yaani kama nadhani kama ni kama sijui nisemeje, ni kama sijui mita 3 kwa 2 ukubwa wake. Kitu kama mita 3 au mita 4 kwa 2. Kanyumba kadogo kabisa. Anyway, na ana shamba lake, analima mahindi kidogo. Alikuwa analima, kuna vitu fulani sivielewi vinaitwa nini, viko kama vibuyu hivi, ndio alikuwa analima hapo. Kwa hiyo akatusaidia tukapanda kwenye ule mlima, tukaenda kule juu. Ule mlima miti imeisha. Kwa nini miti imeisha? Huyu mchungaji anakata kuni. Sorry, anakata miti kwa ajili ya kuchoma mkaa. Kwa hiyo amechoma mkaa, amemaliza almost miti yote. Kwa hiyo tukiwa kule juu tunazungumza, naambia mchungaji amevaa katambuga, sendeu wengine wanaita. Mchungaji ni mchafu hujawahi kuona. Nikamuuliza mchungaji, nikaanza kupiga story. Nikamwambia mchungaji, ilikuwaje ukahamia huku nje ya mji? Kwani kanisa lako liko wapi? Akasema kanisa langu liko mjini katikati. Nikamwambia sasa imekuwaje umehamia huku nje ya mji? Akasema niliona bora nihamie nje ya mji ili nitunze ushuhuda. Nikamwambia unamaanisha nini kutunza ushuhuda? Akasema kule mjini nilikuwa nakaa kwenye chumba cha kupangisha. Nikamwambia okay. Akasema kodi ikawa inanisumbua. Nikamwambia mchungaji, kwani kodi shilingi ngapi? Akasema shilingi 2000 kwa mwezi. Can you imagine? Shilingi 2000 kwa mwezi imemshinda mchungaji. Ukimwangalia amevaa katambuka, ni mchafu hujawahi kuona. Nikamwangalia nikamwambia mchungaji, kwa hiyo ndo ukaja huku nje ya mji? Akasema nikaja huku nje ya mji nikajenga kanyumba haka. Na miti vipi huko? Akasema ni huwa nakatakata mkaa hapa na nini. Kwa hiyo yeye ndo amemaliza miti kwa ajili ya kuchoma mkaa. Na wakati tunapita hapo nyumbani kwake nimekuta almost, kumbuke, nadhani si gunia 2.5 ama gunia 3.5 za mkaa. Na ni yale magunia yale marumbesa yale. Unajua marumbesa zaidi ya kilo 100 ni kitu rumbesa mkaa. Akaniambia mchungaji, hali ni ngumu sana, hali ni tete, ni umaskini, yani unatutesa. Nikamwambia mchungaji, nitaongea na wewe kwa upendo. Kitu cha kwanza nikwambie kitu. Ingekuwa mimi ni mtu wa kawaida sijaokoka, nikakutana na wewe ukaanza kunishuhudia habari ya kuokoka wokovu, ningekukatalia. Akaniambia, kwa nini mchungaji? Nikamwambia muonekano wako ulivyo, kwanza ni wewe ni mchafu, na utanisamea kwa kuambia hivi, humfanani huyo Yesu ambaye unamhubiri. Na mbili, huna sababu ya kuwa maskini. Wewe umekuwa maskini kwa sababu unataka. Akasema kivipi mchungaji? Nikamwambia ngoja nikwambie, unalima mahindi na unalima hivyo vitu vinaitwa nini? Nikamwambia kwenye mahindi hapo unavunaga kiasi gani? Anasema napata gunia 2, gunia 3. Nikamuuliza, umewahi kuchukua hata debe moja la mahindi ukaamua kugeuza iwe fedha umtolee Mungu? Sijawahi. Okay. Umewahi kuchukua hata debe moja la mahindi ukamtafuta mshirika, mtu ambaye hana chakula, ukaenda ukambariki apate chakula? Akasema sijawahi. Nikamwambia okay, wewe mkaa unauza ama hauuzi? Akasema nauza. Nikamwambia wewe unapata fedha ama hupati fedha? Akasema napata fedha. Umewahi kumtolea Mungu hata siku moja sadaka ya kushukuru ama ukamwaminia, ukampa fungu la kumi? Hajawahi kufanya. Okay, umewahi kuchukua basi mkaa huo kisadolini kimoja, viwili, vitatu, ukaenda ukamsaidia mtu mwingine ambaye ana uhitaji wa mkaa? Sijawahi kufanya hivyo. Nikamwambia sasa kwa mwenendo huo utaachaje kuwa maskini? Utaachaje kuwa maskini? Wewe unakuwa maskini, unamlilia Mungu usiku na mchana akutoe kwenye umaskini, wakati Biblia inasema nini? Ngoja turudie kusoma ule mstari wetu tena. Anasema atoae kwa ukarimu huzidi kutajirika, lakini bahili huzidi kudidimia katika umaskini. Mungu ambaye ni baba yake anataka huyu mchungaji atoe. Na nakuhakikishia kwa hali yake aliyokuwa nayo, maana yake ni kwamba pia washirika wake walikuwa wamechapika kama yeye. Kwa hiyo alikuwa na watu ambao angeweza kuwabariki kwa kuwapa mkaa, alikuwa na watu ambao angeweza kuwabariki kwa kuwapa mahindi. Lakini hakufanya hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ibilisi amemdanganya na huyu mchungaji ameamua kuwa bahili. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza. Nionyeshe mchungaji, mtumishi wa Mungu ambaye ni bahili, ambaye hatoi, kazi yake anatafuta kupokea tu. Nitakuonyesha mtumishi ambaye Yesu anasema yeye ni wa Yesu lakini anamsikiliza ibilisi. I don't care who you are. Usidhanie kwamba ukishasema kwamba umevaa shati yako, kola imegeukia nyuma ya mgongo, basi kwamba wewe ndio umequalify. No, no, no. Kuna namna ambavyo unatakiwa uende. Wanasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu.
Kwa hiyo huyu mchungaji angeweza kufanya nini? Angeweza kuanza kutumia mkaa huo huo ambao anachoma, amemaliza. Sababu kwenye ule mti, kwenye ule mlima alikuwa amemaliza miti yote. Next anaenda wapi? You see? Lakini angeweza kutumia mkaa ule, either baada ya kuuza akatumia zile fedha kuwekeza katika ufalme wa Mungu, ama angeweza kuchukua mkaa wenyewe akaenda akabariki mtu ambaye ana uhitaji. Na kwa maana hiyo angeanza kupata maongezeko. Angesema, baba, huu mkaa hapa, mkaa debe moja ni shilingi 5,000. Kwa hiyo ninavyotoa kupeleka kwa fulani kumsaidia, naomba ihesabike kwamba hii ni shilingi 5,000 naitoa katika ufalme wako. Na naaminia kwa kupitia matoleo haya kwamba unanitoa katika umaskini, naanza kuongezeka na kuzidi katika utajiri. Angetoka. Lakini anasema sina. Na kuna watu mnanisikiliza mko kijijini, mnajidanganya kwamba hamna uwezo wa kutoa, hamna uwezo wa kusapoti kuingia kwenye kazi ya Mungu ya aina yoyote ile, huna uwezo wa kumsaidia mwingine. Si kweli. Una kuku hapo nyumbani kwako, una mayai hapo nyumbani kwako, una mahindi hapo nyumbani kwako, una marage, hukosi kitu cha kutoa. Wengine mnashona nini mkeka, wengine mnashona ushanga. Huwezi ukaniambia unakosa kitu cha kugeuza kikawa fedha, ama ukakitumia kuwa mkarimu ili uzidi kutajirika kama Mungu anavyosema. Unacho sema, kuna sauti nyingine inakudanganya kupitia hofu, na hii sauti ni ya ibilisi, inakwambia usitoe. Ukitoa utakula nini? Ukitoa utapata wapi nyingine? Huna kitu cha kutoa, wewe ni maskini. Na kwa kuwa wewe umekubaliana na huyo ibilisi kwamba wewe ni maskini, unazidi kudidimia katika umaskini. Kwa nini usikubaliane na sauti ya Mungu ambaye ni baba yako kwamba mimi ni tajiri, na kwa kuwa mimi ni tajiri nitakuwa mkarimu. Nitakuwa mkarimu katika ufalme wa Mungu, nitakuwa mkarimu kwa ndugu jamaa na marafiki na majirani zangu. Yes, I will. Kwa nini usiseme namna hiyo? Kwa nini usifanye maamuzi namna hiyo? Hakuna mtu anayenisikiliza sasa hivi ambaye hana namna ya kuwa mkarimu kwa mwingine, hana namna ya kuonyesha ukarimu wake kwa ufalme wa Mungu. Hakuna. Wote mnaokataa kuwa wakarimu ni kwa sababu mmeamua kusikiliza sauti ya ibilisi, na ibilisi amewadanganya muwe mabahili, na kwa maana hiyo mnazidi kudidimia katika umaskini. Okay, nikuulize, tangu umeanzaga kuzuia, umekataa kuwa mkarimu, umeongezeka? Umeongezeka? Umetajirika? Hakuna. Unafahamu umezidi kudidimia. Sasa kama umemsikiliza ibilisi ambaye ni baba wa uongo, ukawa baili, ukazidi kudidimia, kwa nini usimwasi ibilisi leo hii? Kwa nini usimwasi ibilisi kwa kusema unajua nini? No, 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 no. Naamua mimi nageuka. Naanza kumsikiliza Mungu ambaye ni baba yangu. Naamua kuwa mkarimu ili nizidi kutajirika kama ambavyo baba yangu ametaka. Kwa nini usiamue kufanya huo uasi leo hii? Ukaamua kuvunja hiyo roho ya hofu inayokuzuia, alafu ukaamua kusimamisha imani na upendo katika maisha yako, alafu ukaanza kuenenda kama vile ambavyo Mungu baba yako alikusudia. Unanipata rafiki ninachokizungumza? Kwa hiyo ninachozungumza ni kwamba kama wewe unanisikiliza una changamoto ya fedha katika eneo lolote lile, maana yake ni kwamba kuna sauti nyingine mbali na sauti ya Mungu umekuwa ukiisikiliza ambayo imekushawishi uwe baili, na kwa maana hiyo imekusababisha uendelee kudidimia katika umaskini. Lakini leo una fursa ya kufanya maamuzi na kusema siitaki hii. Una fursa ya kugeuka. Sasa nataka nikuache na zoezi. Kesho nitakupa kipindi, kesho tutachukua hatua ya kuvunja hiyo kitu. Lakini leo nataka nikuache na zoezi. Ingia leo kabla ya kulala, muombe Mungu. Mwambie Baba, naomba useme na mimi. Nionyeshe sehemu ambayo nimesikiliza sauti ya adui akanidanganya niwe baili, na hivyo nikazidi kudidimia katika umaskini, ili niijue nifunge mlango. Muombe akuonyeshe, alafu tulia mbele zake. Tulia tu, kaa kimya. Mawazo yatakayokuja utaanza kuona maeneo ambayo ibilisi amekuwa akisema na wewe na kukusababisha uwe baili na udidimie katika umaskini. Alafu tutamshughulikia, alafu tutafunga. Kwa hiyo jiandae kipindi cha kesho, sawa? Nitakuongoza maneno ya kusema, namna ya kuomba, tufunge huo mlango ili uwe mkarimu, uzidi kutajirika, uanze kufurahia neema ya Yesu Kristo. Lakini kabla ya hiyo kesho, kuna wengine mnanisikiliza hamjampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Kwa hiyo nikukaribishe, nikupe fursa ya kutoa maisha yako kwa Bwana Yesu. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo kuwa ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mwezeshaji, mstawishaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu.
Amen. Rafiki, umefanya maombi mafupi, nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.